Mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa hivyo hivyo. Mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa hivyo hivyo.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Pole kwanza kwa hiki kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao kati ya mwanamuziki Rayvanny na mtoto wa Kajala Paula.
Sawa, haya mambo kwamba yametokea katika mitandao na tumeyaona sawa, lakini kwamba unajua vitu kama hivi huwaga saa nyingine vijana sana tunakosea sana. Vijana wanakosea sana kwa sababu mwisho wa siku unakuta vitu kama hivi tunakuja kuwaletea matatizo. Kama sasa hivi tayari ana kesi mahakamani. Kwa hiyo unashindwa kuelewa kwamba sasa hivi vijana kitu ambacho tunachopoteza ni nini, na mwisho wa siku tunabebana na vijana wadogo ambao tayari wako chini katika mikono ya serikali. Kwa sababu kama hivyo sasa hivi yupo katika harakati za kwenda kuanza masomo yake. Alafu sasa hivi tayari anaanza kuingia mahusiano na wasanii. Kwa hiyo wasanii wetu bwana wanashindwa kujielewa sana na wanashindwa kujua kwamba kazi yao ni nini kwa ajili ya kuelimisha taifa na kwa ajili ya kuelimisha vijana wenzao. Kwa hiyo wanashindwa kufanya yale mambo ambayo yanastahili katika jamii, mwisho wa siku wanaharibu kama hivyo. Kweli ni jambo baya sana, sio zuri.
Watu komenti au maoni yamekuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba mwanamuziki Rayvanny kama anatengeneza kiki hivi kupitia huyu mtoto wa Kajala.
Kiki siwezi kuzani. Kwa sababu gani? Unajua mtu ambaye anatengeneza kiki ni mtu ambaye anaanza, lakini Rayvanny ni mtu ambaye yuko kwenye muziki muda mrefu na tayari anafahamika, sio Tanzania tu, hata nchi za nje. Kwa hiyo huwezi kusema eti anatengeneza kiki. Ila mimi kitu ambacho nachokiona kwa sasa hivi ni kwamba ni watu tu au na jamii zielewe kwamba wale ni watu ambao tayari wanaheshimika katika jamii na ni watu ambao tayari washatengeneza mazingira mazuri ya watu kuwaamini na kuwakabidhi kufanya kazi za usanii kama hivi unavyoona kama hivyo sasa hivi wanaendelea na kazi zao. Kwa hiyo wajaribu kumaintain hisia zao, wasijaribu kila kitu wakiweka katika mitandao.
Ulivyoona haya mahaba ya Rayvanny na huyu Paula, mahaba haya ni kwamba wameanza tu sasa hivi ghafla ghafla, ama ni mahaba ambayo walishaanza tangu huko zamani kidogo, lakini sasa wameamua wayaweke wazi hapa sasa?
Vitu kama hivyo huwezi kujua kwa haraka haraka, lakini kwa jinsi ambavyo najua mimi, yaani ukishakuwa katika mahusiano mpaka inafikia level kama ile pale, mwisho wa siku mnapostiana kama hivyo, ina maana kwamba hili jambo halijaanza leo, ina maana ni la muda mrefu sana. Kwa hiyo mpaka watu mshazoeana na ndio mpaka inafikia mahali inafanyika vitu kama hivyo hadharani sasa hivi. Kwa hiyo ndio hicho mimi naweza nikasema.
Ukiangalia Kajala alikuwa Zanzibar akibeng na mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Rayvanny alikuwa analipiza kisasi kwa sababu Harmonize alikuwa na Kajala kule Zanzibar.
Hiyo hatuwezi kujua kwa sababu mambo ya wasanii kwa wasanii bwana. Ingekuwa mimi msanii labda ndio ningeweza kukwambia bwana hili jambo kwamba linashadadiana hivi, lakini kwamba mimi sio msanii na siwezi kujua kiundani zaidi kwamba wanalipiziana nini au labda kuna bifu zao, huwezi kujua. Kwa hiyo mimi nachokiona tu kwa haraka haraka ni kwamba haya mambo ni mambo ambayo yapo kawaida, na mimi mwenyewe nimeona kwamba kweli huyu msanii wetu kweli kakosea. Kukubali kukosea kweli kakosea. Kwa sababu kama yule tayari ni mwanafunzi ambaye tayari anatakiwa aende shule kwa jinsi ambavyo mitandao inaeleza kwa sasa hivi. Kwa mimi kitu ambacho nachokiona nini sasa hivi ni kuacha tu hizi bifu hazina maana yoyote kwa wasanii kama hivi. Hamna bifu ambayo itakayoleta maana. Kwa sababu ilimeshatokea kama limetokea, lakini kama ingekuwa halijatokea kama hivyo watu wasingepata cha kuongea. Ndio ndugu yangu.
Tunamuona Harmonize Konde Boy yupo kwenye mahaba mazito na Kajala. Mahaba yamenoga kweli kweli. Wewe ukiangalia hivi haya mahaba ni nani ambayo anaweza akanufaika nayo zaidi kati ya Harmonize na Kajala?
Ukiangalia Kajala ni mtu ambaye yuko kwenye fani muda mrefu, lakini kwamba huwezi kumfananisha na Harmonize kimapato sasa hivi. Kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye tayari ameshajitengenezea mazingira yake, amekaa vizuri na katika mziki wake kwamba umemlipa vizuri sana.
Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akanufaika na mafanikio ya mwenzake, mimi naweza nikasema Kajala ndo anaweza akanufaika na mafanikio ya Harmonize. Kwa sababu sasa hivi huwezi kuniambia eti Kajala anaweza akafanya jambo ambalo linaweza akamuingizia tena fedha zaidi kuliko tamthilia yake ya muziki. Lakini Harmonize anaingiza hela nyingi sana. Harmonize anaingiza hela nyingi ukiangalia labda kwenye matangazo, ukiangalia kwenye muziki wake binafsi, ukiangalia labda kuna vitu vyake vingine vya nje ambavyo vinamuingizia hela. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kusema eti anayenufaika zaidi ni Harmonize, ila Kajala ndo ananufaika zaidi kupitia Harmonize. Yeah.
Kati ya Kajala, yani Kajala na Harmonize, ni nani ambaye aingie kwenye mahusiano moja kwa moja miguu yote ndani, na ni nani ambaye aingie mguu moja nje mguu ndani?
Hiyo sasa inabidi uachie wenyewe, kwa sababu huwezi kulazimisha moja kwa moja kwamba huyu aingie mguu nje au huyu aingie miguu yote miwili. Yaani hiyo inabidi uachie wao ambao wa tayari walikuwa katika mahusiano. Huwezi kujua nini walichokiongea bwana mpaka sasa hivi wamekuwa katika mahusiano. Sawa ndugu.
Lakini ukiangalia umri, watu wanakwambia Harmonize ni mtoto mdogo sana, Kajala ni mtu mzima hivi. Kwa hiyo kama Kajala amekosea kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize Konde Boy.
Mimi nachosema hakuna utoto mdogo kama mtu ushavuka umri wa miaka 18 kwenda juu. Ila kitu ambacho tunachokisema tu ni kwamba tayari mtu anaangalia kwamba ule ni mtu ambaye amemzidi umri. Lakini wote wale ni watu wazima. Kwa sababu tayari wameshavuka age ya miaka 18, kwa hiyo wote wale ni watu wazima. Kwa hiyo kusema kwamba ni huyu ni mkubwa huyu ni mdogo, mapenzi hayana ukubwa wala mdogo mzee. Baba.
Bwana, mambo ni moto, mambo ni moto sana ambayo yanaendelea sasa hivi huko mitandaoni, huku Kajala na Harmonize, huku Rayvanny na Paula, mzee baba.
Naam.
Bado utaendelea kumshabikia Rayvanny kweli kwenye muziki wa Bongo Flava na haya matukio ambayo anayafanya?
Matukio hayawezi kumsababisha mtu ashindwe kazi zake watu kuzipokea. Kwa sababu gani? Kazi na matukio ni vitu viwili tofauti. Kuna matukio ambayo unaweza ukawafanya akakushusha kweli kimziki, lakini kuna matukio ambayo unaweza ukawafanya ikawa kama kiki, kama ulivyokuwa unasema watu wanasema ni kiki. Kwa hiyo mimi naweza nikakubali yote mawili, kwamba naweza akafanya matukio akamshusha kimziki na anaweza akafanya matukio yakamweka level ya juu kimuziki. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba haya matukio anaweza akamshusha moja kwa moja. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu hii kazi zake watu wanazikubali. Sisi tunachokiangalia ni kazi, sio matukio. Tunachokiangalia kwamba unafanya kazi nzuri. Kama unafanya kazi nzuri, ni kwa nini watu wasizielewe? Lazima watu wazielewe na watu wazikubali na watu wanazipokea. Kwa hiyo matukio hayawezi kusababisha kwamba mtu ushindwe kusema eti kwamba nishindwe kufanya kazi. Afanye kazi tu, kama atapata nafasi ya kufanya kazi afanye kazi, basi maisha yaendelee. Ndugu yangu.
Bwana, kuna jamaa alisema kwamba wasanii waliopo chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz kama wanafata nyayo hivi za kubeng na warembo wengi sana kama Diamond Platnumz mwenyewe bosi wao, kwa sababu Diamond mwenyewe amekuwa ni mtu wa kubeng na warembo mbalimbali, ndio maana mpaka leo hii tunaona akina Rayvanny wanabadilisha warembo mbalimbali. Hii unaionaje bro?
Mimi siwezi kumzungumzia sana Diamond kwa sababu gani? Yaani unajua sijui nisemeje, kwa sababu gani? Unajua watu wanakuambia mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo sasa kama yuko kwa Wasafi na anafanya vitu kama hivyo huwezi kujua. Na kila mtu na maamuzi yake. Kwa sababu gani? Unaweza ukakuta kuna msanii ambaye tayari ni kitu ambacho alishakizoea yeye. Umeona? Na kuna mtu mwingine ambaye anaiga. Kwa hiyo huwezi kujua kama anaiga, wanaiga bosi wao au tayari ni watu ambao tayari wako katika mazoea yao kwamba wabeng na warembo wengi ndio hivyo. Ndugu.
Lakini ukiangalia, je, Kajala anamlea sawasawa kabisa huyu mtoto wake ama?
Kwa mambo ya malezi unaweza huwezi kuwapa asilimia zote. Kwa sababu gani? Ukai nao. Kwa hiyo huwezi kumpa asilimia zote kwa sababu inawezekana kwamba kweli kuna mahali ambapo Kajala labda anakosea, ndio maana yake unakuta mtoto labda anafanya vitu kama vile. Na asilimia nyingi unavyojua, unavyokuwa na mtoto wa umri kama ule pale, unatakiwa mtoto ukae naye chini sana, umuelekeze mambo mengi. Kwa sababu tayari pale yuko katika foolish age. Umeona? Kwa hiyo inabidi umuelekeze mambo mengi kwa ajili ya kumlinda yeye na kwa ajili ya wewe mwenyewe kulinda heshima yako kama mzazi. Kwa hiyo mimi nachokisema kwamba siwezi kutoa asilimia 100% kwa ajili ya Kajala kwamba anaweza anamlea mtoto vizuri au kwamba mtoto yuko katika malezi ambayo sio sahihi. Sawa sawa.
Bila shaka wewe ni mzazi, una watoto, si ndio?
Mimi na mtoto mmoja.
Huyo huyo, vipi kwenye mitandao ya kijamii umeshaanza kumpa simu kupeluzi mambo mbalimbali, umbea wa huku na kule, ama bado tu unasema ngoja kidogo eji isogee?
Siwezi kumpa simu kwa sasa hivi kwa sababu tayari yeye, mimi kitu ambacho nachokiangalia kwanza basic na vitu ambavyo tayari nimemtengenezea msingi. Ina maana aende shule, asome, hiyo ndio msingi wake, lakini simu na vitu vingine haviwezi kumpa msingi mtoto. Hivyo baada ya kupata elimu yake na kupata kipato ambacho anajua kabisa kimetokana na elimu ambayo yeye anaisomea, ndio kitu ambacho naweza kusababisha yeye sasa akatafuta simu yake kwa pesa yake yeye mwenyewe, sio pesa yangu mimi nikatoka nikamnunulia mtoto simu. Hapana, haitawezekana mzee, kwa maisha yetu ya hali ya chini kama hivi.
Sawa sawa.
Ndugu yangu.
Bwana, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu mwanamuziki Rayvanny na mrembo huyu Paula mtoto wa Kajala. Labda neno lako la mwisho sasa kwa mtoto huyu Paula mtoto wa Kajala.
Mimi neno langu la mwisho ni muambie tu aachane na haya vitu. Hivi vitu ni vitu ambavyo vipo. Kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia ina maana kwamba watu wengi sana wamepitia mambo na mpaka sasa hivi wanaona kwamba hata hana maana wengine. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilikuwa namuomba a basic katika elimu yake. Akae katika elimu yake, ajue kitu ambacho anachokifanya ni nini. Kwa sababu gani? Unaweza ukashangaa mshika mawili moja umponyoka. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ameshika haya huku, alafu katika elimu mzee akafeli. Alafu ikawa ndo hasara ya maisha yake yote. Kwa hiyo mimi kitu ambacho namshauri abasic sana na elimu yake, kwa sababu ni kitu ambacho kitakachomtengenezea msingi wa maisha yake na watoto wake, hata kama Mungu atabahatika akapata watoto baadaye.
Lakini Paula na Rayvanny wanaonekana wanapendana kweli kweli, ndio maana ukiangalia kwenye hii clip unaona yani ni watu ambao yani mapenzi kweli yamenoga, kwa sababu Rayvanny yuko single, alimwacha yule mrembo Fahima muda mrefu sana.
Ni sawa. Ukisema kwamba wako katika mahusiano muda mrefu, ina maana kwamba yaani kwamba ule labda hataki tena labda elimu. Ukitaka kusema labda kama anataka kuendelea na mahusiano, labda kama elimu haitaki tena, ndo anaweza akasema kwamba bwana, mimi sasa hivi elimu sihitaki na tayari mimi na umri wa mtu uzima, kwa hiyo mimi naomba sasa hivi niolewe. Ni bora mtu uweke mtu wazi kuliko ije letee matatizo kama hivi, mwisho wa siku unakamata watu wanaletewa kesi mahakamani kama hivyo. Bora mtu uwe mwazi kuliko ushike elimu alafu huku bado unashika mapenzi. Kwa hiyo vile vitu viwili ambavyo vitasababisha kabisa wewe utakosa uaminifu hata mbele ya wazazi na hata mbele ya jamii utakosa uaminifu pia.
Kwa hiyo Paula aweke wazi kabisa kwamba mahusiano yake na Rayvanny Vanny Boy aka Chuma, kwamba mahusiano ndo hivi yani, au sio?
Ni bora aweke wazi tu kwamba ijulikane kwamba bwana kweli elimu haiwezekani, nimeona maisha haya ndo yanawezekana basi. Ili mtu ajue moja, kwa sababu watu badala ya kukimbizana polisi wajue kwamba kumbe mtoto wangu bwana ni mtu mzima, amefika umri wa miaka 18 au ni miaka 19 au ni 20, kwamba tayari ameamua bwana, mimi nataka hiki sitaki hiki. Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nahisi aamue tu hayo.
Kwa hiyo Rayvanny apeleke mahali kwa Kajala Masanja kule ili mambo yaweze kuingia, yani yaweze kuwa sawa sawa kabisa, au sio?
Kama mahari inapelekwa mzee, inapelekwa tu. Kama mtoto tayari ameshaelewa, hataki elimu, anataka kuolewa, ni sawa, mahari inalipwa mzee, mambo mengine yanaendelea.
Hivi Rayvanny akiamua kutoa mahali kwa mtoto wa Kajala huyo Paula, inaweza kama shilingi ngapi hivi? Kwa sababu Rayvanny ni mwanamuziki ambaye anamiliki mtonyo mrefu sana kwa sasa.
Na ni kweli, unajua asilimia nyingi bwana. Yaani unajua watu wengi kwenye mahari waga huwezi kumtajia mtu. Kwa sababu unaweza ukashangaa unasema bwana atoe milioni 10, ukashangaa ametoa milioni 50, 20. Umeona? Au ukasema bwana toa ng'ombe 10. Lakini akasema bwana kwa huyu mtoto alivyo mzuri huyu, mimi nalipa zaidi ya hizo ng'ombe 10 bwana. Mimi nalipa ng'ombe 20 naongezea hapo 10 zingine. Kwa hiyo mambo ya mahari bwana tuachie wenyewe ndugu yangu.
Lakini ukiangalia ya Paula kwa mfano, naweza yani urembo wa Paula mahali inaweza kama shilingi ngapi hivi?
Sasa kwa sisi wa maisha ya chini, sisi kama sisi hatuwezi kutabiria sana. Mimi naweza nikasema hata milioni 2 tu. Lakini kwa mtu ambaye unajua kabisa mzee ana mtonyo wake wa kutosha, yule mtoto analipa baba.
Sawa sawa.
Lazima wazazi wachukue kibunda kirefu pale.
Au sio?
Ndugu yangu.
Mpunga mrefu.
Lazima wachukue kibunda kirefu.
Dola.
Lazima benki ivunjwe baba.
Bwana, shukrani sana kwa kile kitu ambacho tumekizungumza hapa kuhusu mwanamuziki Rayvanny na mrembo Paula mtoto wa Kajala Masanja. Bila shaka watazamaji wamesikia kile kitu ambacho ulikuwa ukizungumza hapa. Lakini pia mtazamaji unaweza kudondosha comment yako hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Ni sahihi kabisa kwamba Rayvanny kuingia kwenye mahusiano na mrembo Paula mtoto wa Kajala Masanja, ama wanazingua tu wa vijana, au sio?
Ase nashukuru sana bwana.
One love boss.
Asante.
Mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa hivyo hivyo. Mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa hivyo hivyo.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania